Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kirafiki ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika nchi ya Misri katika jiji la Cairo ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya Haras El Hodoud, ambapo kwa upande mwingine mchezo huo uliweza kuchezeka majira ya saa 10 kwa saa za nchini Misri, lakini ni saa 11 jioni kwa saa za Kitanzania, na klabu ya soka ya Simba imechezea kichapo cha magoli 2-0, ambapo klabu ya soka ya Haras waliweza kujipatia bao lao la kwanza katika dakika ya 3 kupitia mkwaju wa penati, lakini katika kipindi cha pili Haras wakaweza kuipatia klabu ya soka ya Simba na kuiadhibu bao la pili, na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake, basi klabu ya soka ya Simba imechezea kichapo cha magoli 2-0 kutoka kwa Haras El Hodoud, ambapo ikumbukwe klabu hii ni miongoni mwa klabu ambayo inashiriki ligi daraja la pili katika ligi kuu ya nchini Misri, lakini ukiangalia wachezaji wake wako fidhiko, na ukiangalia ni timu ambayo inajijenga na inavyosemekana kwamba ni miongoni mwa timu ambayo iliwahi kufanya mambo makubwa katika nchi ya Misri, kwa sababu ilishuka daraja msimu wa mwaka 2019 2020 na kushuka mpaka daraja la pili. Lakini kwa upande mwingine kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Zoran Maki anatumia nafasi hii kukiangalia kikosi chake, kwa sababu yeye mwenyewe anakwambia bora inyeshe tujue panapovuja, kwa maana kwamba Simba siku ya leo imeweza kuchezea kichapo. Kwa hiyo kocha Zoran Maki mpaka sasa ndani ya michezo yake mitatu ameonja ladha zote, ameonja ladha ushindi, tena ushindi wa mabao 6, ambapo kikosi cha wekundu wa Msimbazi kiliweza kushinda dhidi ya Al Hodoud, na mara baada ya hapo Simba katika mchezo wa kwanza wa kirafiki dhidi ya Ismailia waliweza kutoa sare ya goli 1-1, na siku ya leo dhidi ya Haras El Hodoud klabu ya soka ya Simba imeweza kuchezea kichapo cha magoli 2-0. Lakini katika mchezo huo ifahamike, tunakumbusha kikosi ambacho kiliweza kuanza. Golini alianza Beno Kakolanya, namba 2 ni Israel Mwenda, namba 3 ni Gadiel Michael, 4 Joshua Nyango, 5 Enoki, 6 Mkude, 7 Peter Banda, namba 8 alianza Chama, 9 Moses Phiri, namba 10 Pape Ousmane Sakho, 11 ni Augustine Okrah. Lakini kwa upande mwingine Simba kupanga mziki wote huo, lakini imeweza kuchezea kichapo cha goli 2-0. Sasa mara baada ya mchezo kumalizika, kupitia meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Bwana Ahmed Ally ameweza kutoa ya moyoni kwa Simba kuchezea kichapo cha magoli 2-0 kutoka kwa Haras. Ahmed Ally ana tumepoteza, kupoteza kwenye kujifunza na kupoteza kujenga timu, kupoteza kwenye manufaa, akimaanisha kwamba klabu ya soka ya Simba imejifunza katika kupoteza huku, ambapo wanajifunza, wanaendelea kukijenga kikosi chao. Kwa hiyo wamepoteza, kupoteza huku kuna manufaa, kwa sababu wanaamini kwamba kocha atakwenda kujua makosa yako wapi na atakwenda kulitibu hilo tatizo mapema. Kwa hiyo kwa upande mwingine bwana Ahmed Ally anasema kwamba wamepoteza katika kujifunza, kwa hiyo hii si kama ni dhambi, lakini anaamini kwamba hapa pia watakuwa wamepata somo kubwa, na kocha mwenyewe pia atakuwa anajua wapi kikosi aendelee kukijenga zaidi. Bwana huyu ni Ahmed Ally akizungumzia maneno haya. Sasa kama ni mdau wa Simba, na neno la comment ka comment kwa Simba kupoteza, taarifa hizi umezipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.